Kenya hii leo imejiunga na mataifa mengine ulimwenguni kuadhimisha siku ya mazingira duniani, ambaye ni siku iliyotengwa na Umoja wa Mataifa UN ili kuongeza ufahamu wa kuchukua hatua katika kushughulikia masuala ya mazingira. Kama sehemu ya maadhimisho yake, Umoja wa Mataifa ya Ulaya nchini Kenya EU imezindua kampeni ya hali ya hewa ya Generation Green ili kuwashirikisha vijana katika shughuli zinazolenga kusaidia Kenya kupunguza uchafuzi wa plastiki na uhifadhi wa mazingira. Grace Ahati anaripoti.
Kenya hii leo inapoadhimisha siku ya mazingira duniani, Umoja wa Ulaya nchini Kenya EU umezindua kampeni ya hali ya hewa ya Generation Green inayolenga kuangazia vipaumbele vyake vya hali ya hewa na kuwashirikisha vijana nchini Kenya katika mazungumzo chanya kuhusu kufungua fursa katika uchumi wa kijani kibichi. Kampeni hiyo inaambatana na mada ya maadhimisho ya mwaka huu ya Beat Plastic Pollution na ni sehemu ya juhudi za EU kutoa suluhisho kwa uchafuzi wa plastiki nchini Kenya.
On how plastic affect environment.
Kampeni hiyo ambayo pia inaadhimisha mwanzo wa juma la EU la kidiplomasia ya kuangazia hali ya hewa inahusisha wanafunzi kutoka shule mbalimbali za msingi katika kaunti ya Nairobi ambao watakuwa na warsha ya wiki moja ya ubunifu kuhusu jinsi ya kuchakata plastiki ili kutengeneza vibaraka almaarufu puppets.
Leo K.
Jumatatu hii ya Juni tarehe 5, wanafunzi hao walifundishwa jinsi ya kutengeneza vibaraka kutoka kwa taka za plastiki kama njia ya kukuza mazingira na kupunguza uchafuzi wa plastiki. Pia walipata fursa ya kutazama onyesho la vikaragosi la uhifadhi wa mazingira lenye mada Leo's Search for a New Home. Akizungumza katika hafla hiyo, balozi wa Umoja wa Mataifa ya Ulaya EU nchini Kenya Henriette Geiger alidokeza kuwa EU imejitolea kusaidia Kenya kuelekea kwenye uchumi wa kijani kibichi na kupunguza athari za mabadiliko ya hali ya hewa.
The European Union has been a global leader in trying to address climate change, mitigation and adaptation. And our priority for our cooperation in Kenya is to support the transition of Kenya to a green economy and a green future. And this is not just about saving the planet. It's very much about creating sustainable jobs and livelihoods, and to help Kenya, of course, to mitigate and adapt to the changes that are coming due to what the climate is going through right now. So,
Henrietta vilevile ameelezea kuwa ingawa plastiki zina umuhimu wake, zinaweza kuwa na athari mbaya kwa mazingira na afya. Kwa hivyo EU imeendelea kujiunga na mataifa mengine katika vita dhidi ya plastiki.
Of course, we all know and we use plastic every day in our economy, in our daily lives. It has become very important for us. Sometimes our shoes are made of plastic, or our shirts. Many things are made out of plastic. This thing here is plastic. But we all know that it's useful to have plastic, but it can have a lot of negative impact, negative effects, not only on the environment, but also on our health. For example, you know that when the water gets hot in this plastic bottle, plastic bottle is emitting plastic and you drink plastic with your water. So never drink a bottle that has been lying in the sun for some time.
Akiwahutubia wanafunzi waliohudhuria hafla hiyo, aidha Henriette aliwataka kuwa mabingwa wa baadaye wa mazingira ulimwenguni.
And children, believe me, we adults have not been very good at preserving our environment and our planet. We have not been good. And all that you see in the damage has been created by us. But we are counting on you to do a better job in the future.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.